Kufuatia mfululizo wa ajali za barabarani, IGP Simon Sirro ametangaza kuwa kutakuwa na mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani ambapo dereva atakayekiuka sheria hizo atafikishwa mahakamani moja kwa moja. Simon Sirro amesema kumekuwa na upuuzwaji wa sheria za usalama barabarani ambapo mwanzo fine ilikuwa ni shilingi 30,000 kwa kosa la barabarani, lakini sasa watafanya sheria hiyo kuwa kali ambapo mtuhumiwa atafikishwa mahabusu na baadaye mahakamani bila dhamana.
Niwape angalizo, tunayafanya haya sio kwa kumkomoa mtu yoyote, hatuyafanyi haya kumkomoa Tanzania. Sheria zipo na lazima zifuatwe. Sasa kinaonekana kwa sababu watu wanalipa fine mahakamani, watu wanalipa fine za notification, kwa hiyo mwisho wa siku anaona makosa ya usalama barabarani hayana nguvu, lakini wahakikishie kwamba haya makosa ya usalama barabarani yanaua zaidi kuliko makosa mengine. Watanzania zaidi ya 20 na wakifa kwa wakati mmoja sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lazima tutakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba anayevunja hizi sheria, haya makosa sasa niyotaja, utaingia mahabusu, utatokea mahabusu kwenda mahakamani, na ikiwezekana kule mahakamani tutaomba usipewe dhamana.